Huyu Bishosti anaitwa Ada na hapa unavyomuona yupo sebleni, ana ratiba ya kukutana na kipenzi chake. Lakini wakati huo huo mama Ada naye anakuja sebuleni, lakini ameurambia, amependeza sana. Ikabidi Ada amuulize mama yake, kwa hivi alivyopendeza anaenda wapi? Mama anamwambia mwana hapa ana mtoko wa kukutana na kipenzi chake na yeye. Huyu mwamba uko nje, amefika nyumbani kwa kina Ada. Huyu mwamba anaitwa Samson. Sasa sijui ni wa mama au wa mwana, tusubiri. Samson anaingia ndani. Ada akashangaa kuiona pua ya Samson nyumbani kwao. Samson hakumjibu chochote Ada, akasogea mpaka alipo bi mkubwa na kuanza kumpa maua yake. Mpenzi, umependeza sana. Samson na bi mkubwa wakaanza kukis, huku kukis ndo kukaanza kumchefua Ada. Na wakati huo huo kuna hawa vijana wawili wanaingia. Hawa ni watoto wa bi mkubwa, yani kaka zake Ada. Huyu mmoja anaitwa Mike na huyu mwingine anaitwa Paul. Hawa watoto wa kiume kwa pamoja ikabidi wamuulize mama yao, Samson amekuja kufanya nini hapa? Ada anawaambia kaka zake Samson na mama yao wametoka kukis muda sio mrefu. Watoto wa kiume wakashtuka kusikia hizi taarifa. Bi mkubwa akamtaka Samson uondoke. Paul akamzuia Samson, hapa haondoki na mama yao. Usithubutu, nakwambia kabisa, usithubutu kumgusa, mshenzi mkubwa wewe. Mike akamtaka mama yao waongee wakiwa peke yao bila Samson. Samson akajiongeza, akakubali kuacha familia peke yao, lakini kabla hajaondoka akamchapa busu bi mkubwa, kisha dume la nyani linaondoka kwa dharau. Sawa vijana, nawapa dakika 2 tu, sitaki kumchelewesha bebi wangu. Watoto kwa pamoja wakaanza kumshambulia mama yao. Ni kwa nini anatembea na mtoto mdogo, mtoto ambaye anaweza kumzaa? Lakini mama anawaambia mapenzi hayana umri na wasimpangie cha kufanya. Anampenda sana Samson na Samson anampenda pia. Kama ndo hichi wanachotaka kuongea naye, mama akasema hatawapa tena sikio lake. Mama akawacha vijana wake akaenda kwa Samson. Watoto wakaja nje kushuhudia mama yao anavyopewa mapenzi na mtoto mbichi. Samson akamwingiza mama kwenye gari, halafu cheki anawafanyia dharau watoto wa bi mkubwa, kisha yeye akaingia kwenye gari. Samson na bi mkubwa wakaondoka. Samson na bi mkubwa walivyoondoka, huku watoto wa bi mkubwa wakaanza kupanga njama. Wakakubaliana wahakikishe Samson na mama yao hawaendelei kuwa katika mahusiano. Mida ya usiku, bi mkubwa na Samson ndo wanarejea nyumbani. Samson kuona vijana wa bi mkubwa akaanza kumfanyia mahaba mazito huyu mama. Hawa watoto ndo wanazidi kuchefukwa na hivi vitendo vya Samson. Samson akamtanguliza bi mkubwa atangulia chumbani, kisha yeye akafuata. Baada ya muda mfupi tu, hawa watoto wakiwa bado wapo sebuleni wanapanga njama zao, wakaanza kusikia miguno ya bi mkubwa. Bi mkubwa anapelekewa moto, analia kama mtoto. Sasa hawa watoto wa kiume kusikia mama yao anapelekewa moto, wakawahi chumbani kwa mama yao, wakagonga gonga gonga na wewe, lakini mama yupo kwenye gamba la mwanaume, hata hasikii hodi za wanaye. Kesho yake Ada akaja kwa mpenzi wake aitwaye Austin na kuanza kumhadithia vimbwanga anavyovipitia kutokana na uhusiano kati ya Samson na mama yao. Huyu Austin ni rafiki wa karibu sana wa Samson na ndiye aliyemkaribisha Samson katika familia ya kina Ada. Na wakati huo huo Samson akaja. Samson na Austin wanaishi katika nyumba moja. Samson anamwambia Ada hata amwambie rafiki yake ambaye ni huyu Austin mpaka malaika wote wa mbinguni kumuacha mama yao, hilo asahau kabisa. Ataendelea kumpelekea moto mama yao mpaka ichanganyikiwe. Ni mwendo wa papa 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 papa. Na usiku huu nenda kumnyosha vizuri mama yenu. Samson akawacha Ada na Austin, lakini Ada akazidi kumlaumu sana Austin. Yeye ndio sababu ya haya yote kutokea. Ni kwa nini alimleta nyumbani kwao? Sasa ilikuwa hivi, siku moja Austin alifunga safari mpaka nyumbani kwa kina Ada ili aende kujitambulisha kwa mama mkwe, lakini katika huo msafara alimtaka Samson amsindikize. Ada kumwona Samson ameambatana na Austin akachafukwa sana. Kinachomchafua Ada kwa Samson mpaka sasa haijulikani ni nini. Ada akafoka sana kwa Austin, ni kwa nini amekuja na huyu Mshenzi. Samson naye akajibu mapigo, naye anamchukia vile vile Ada. Basi Austin akawashusha wote moto, akawataka walimaliza hili zoezi salama, hayo mengine yanaweza kuendelea. Ada amewaleta Austin na Samson hapa sebuleni, na baada ya muda mama Ada akaja sebuleni. Ada akaanza na zoezi la kuwatambulisha Austin na Samson kwa mama yake. Mama akafurahi sana kumwona mkwe wake ambaye ni Austin amekuja kumsalimia. Lakini kabla stori hazijaanza kunoga, mama akamtaka Ada akiambatana na Austin wawaandalie cha kunywa na chakula, kisha yeye amuache na Samson wapige stori za hapa na pale. Mama na Samson wakapiga stori. Mama akafurahi sana mazungumzo yake na Samson yalivyokuwa yakiendelea, lakini siyo kwa Ada ambaye kila akimwona Samson anatoa hata neno moja tu kwa mama yake. Roho ilikuwa inamkera mno. Muda wa chakula umefika, familia na wageni waalikwa wakawa wanapata chakula, lakini ghafla mama akapaliwa chakula. Wa kwanza kwenda kutoa msaada akawa sio mwingine bali ni Samson. Samson baada ya kutoa msaada na kurudi kuketi katika siti yake, mama anasema kwamba amepaliwa hivi kutokana na kicheko. Ni muda mrefu mno umepita hajafurahi kama hivi, na huyu Samson ameukuna moyo wake mpaka amepaliwa. Baada ya kutupa kumbukumbu ilivyokuwa mpaka Samson ameweza kufahamiana na mama Ada, Austin akakiri ni kweli alikosea kumleta Samson nyumbani kwa kina Ada, lakini akamtoa hofu mpenzi wake ambaye ni huyu Ada asijali, atajaribu kuongea na Samson, huenda atabadili maamuzi na kuachana na mama Ada. Baada ya muda kupita, Austin akaja kwa Samson na kutaka kuzungumza naye. Austin anamwambia Samson aachane na mama mkwe wake mara moja, kwa kuwa kutokana na mahusiano kati yake yeye na mama mkwe kumefanya watoto wa mama mkwe wakose amani, hususan mpenzi wake ambaye ni Ada. Samson hataki, hauwezi kabisa kumwacha mama Ada, iwe isiwe, hauwezi kuachana na mama Ada, na akaapa kwa namna wanavyoendelea kumgasigasi penzi lake yeye na mama Ada, ndivyo atakavyozidi kumpenda mama Ada. Wakati Samson anaongea na Austin, simu inaingia na anaipiga simu ni anayeongelewa ambaye ni mama Ada. Mama Ada anamtaka Samson wakutane sasa hivi nyumbani kwake. Samson akamwacha Austin na kuelekea nyumbani kwa bi mkubwa. Kufika huko nyumbani kwa mama Ada, Samson akakaribishwa na Ada kwa kumwagiwa maji. Ada akamuita Samson ni nguruwe anukae na akae mbali na mama yao. Na wakati huo huo kaka zake Ada ambaye ni Mike na Paul nao wakaungana na dada yao kumshambulia Samson. Mzozano ukaendelea kati ya Samson na vijana wa mama Ada, na ndipo mama Ada kusikia kelele akabidi atoke nje kuuliza kulikoni. Samson akamhadithia bebi wake ambaye ni mama Ada, kuanzia kutukanwa kuitwa nguruwe mpaka kumwagiwa maji na matusi mengine makubwa. Mama akakerwa sana na hiki kitendo. Mama akawaita vijana wake wote sebleni. Mama anawaambia hawa vijana wake, imepita miaka 5 sasa toka baba yao amefariki, na muda wote huo amekuwa akitulia na kuwalea watoto wake. Sasa ni muda rasmi umefika kwake yeye kwa katika mahusiano, na mtu pekee aliyemchagua sio mwingine bali ni huyu Samson. Hawa vijana wake wanamuona mama yao anatumiwa tu kwa sababu ana pesa, lakini hapa hakuna mapenzi kutoka kwa Samson. Mama anawaambia watoto wake, acheni nitumiwe na sitaki nishauriwe na mtu yeyote. Samson akaamka na kumtuliza bebi wake. Bebi, nisikilize, hata waeleze vipi hawa wawezi kukuelewa, lakini jua tu kwamba mimi nakupenda na mimi natambua kuwa unanipenda pia. Sasa usijali, na nipo hapa kukutuliza hasira zako. Leo na kuhakikisha nitakupeleka mpaka mbingu ya 9, nitakilamba mpaka kiombe po. Mama kusikia maneno matamu ya Samson ndo anazidi kuwashwa. Samson akamtaka mama atangulie chumbani, akamsindikiza na kibao cha kalio. Baada ya siku kadhaa kupita, leo mama amekaa na vijana wake. Ada amekuja na mfuko wenye zawadi akiamini umetoka kwa Austin. Ada alipoifungua zawadi, anakuta zawadi imetoka kwa Samson kuelekea kwa mama yao. Mama kusikia zawadi imetoka kwa bebi wake akafurahi sana. Mama akavurugwa mpaka akaacha na chakula. Kutoka nje anamkuta Samson anamsubiri. Samson alienda Kwenye mihangaiko yake na amerudi kwa bebi wake, ametanguliza zawadi. Wakati Samson akiwa na bebi wake ambaye ni mama Ada, Ada yuko pembeni anaangalia mahaba motomoto kutoka kwa mshangazi kwenda kwa kibenteni. Ada akakerwa sana, hasira zote za Ada akaja kuzimalizia kwa Austin. Ada analalamika kwa Austin anazidiwa hata na rafiki yake ambaye ni Samson, kwa maana haijawahi kutokea hata siku moja Austin amlete zawadi yeye. Yani kifupi tu, Austin ni kama bwana wako, akitoka safarini ama hata akitoka kazini hakumbuki hata kukuletea nyanya mbichi. Yeye anakuja na vikaranga vyake alivyovihifadhi katikati ya mapaja. Austin akamwomba radhi Ada na kumwahidi kuwa atajirekebisha. Basi sawa. Ada akamkumbusha Austin birthday yake inafuata siku chache tu zijazo, akamkumbusha tarehe, ole wake asije na zawadi. Baada ya siku kadhaa kupita, Samson amekuja na begi lake, ni rasmi anahamia katika nyumba ya kina Ada. Mama Ada akampokea kibenteni chake ambaye ni Samson na kumkaribisha. Sasa watoto wote wanashangaa, huyu Samson na ile begi lake kulikoni hapa nyumbani kwao? Mama anaambia watoto wake kuanzia hivi sasa Samson atakuwa akiishi hapa na ndiye atakayekuwa kama baba yao wa kambo. Wa kwanza kuonyesha upinzani akawa ni Ada. Ada anasema huwezi kukaa na Samson katika nyumba moja. Mama akamkumbusha Ada katika umri aliyokuwepo nao Ada tayari alikuwa ameshaolewa na baba yao na tayari alikuwa na mtoto mmoja wa kiume ambaye ni Mike. Sasa kazi ni kwake kuchagua, aidha aendelee kukaa hapa na kumheshimu Samson ambaye ni babake wa kambo na kipenzi cha mama yake, ama aondoke tu akaolewe. Ada akaondoka kwa hasira. Samson akamtaka Mike achukue begi lake ampeleke chumbani. Mike akagoma, hauwezi kufanya huu ushenzi. Hiki kivumbi hakikuishia tu kwa Ada. Mama akamtahadharisha Mike kama na yeye anataka kuondoka basi asifuate masharti anayoyasema Samson. Ikabidi Mike afyate mkia, akubali kujishusha, akachukua begi la Samson na kulipeleka chumbani kwa mama yao. Baada ya siku kadhaa kupita, leo Samson anarudi nyumbani lakini ana majeraha ya kupigwa. Mama akamwacha Samson sebuleni akaenda kumfuatia dawa chumbani. Lakini kitendo cha mama kutoka, Mike anamwambia Samson licha ya kushushiwa kipondo kizito bado anapumua. Ndipo Samson akaanza kuhisi Mike atakuwa anahusika na kipigo hiki. Mike anamwambia Samson hiki kipigo kitaendelea mpaka atakapomuacha mama yao. Wakati huo huo mama anakuja. Samson akamwambia bebi wake Mike ndiye anayehusika kuwatuma watu kumpiga. Mama akakasirika sana, huyu mshenzi ndio amehusika kumgusa bebi wake. Mama akafoka nusu ampe radhi Mike, lakini Samson akamtuliza mama mtu na kumtaka ashushe pressure. Kwa sasa anamhitaji yeye bebi wake amkune, amkandekande, amchue na sio kuwa paradhi watoto. Samson akamtaka mama atangulie chumbani, anakuja kumnyosha. Kweli mama akatangulia chumbani na kumwacha Samson yupo na Mike. Samson anamwambia Mike hata kama hajamuomba msamaha, lakini yeye ameshamsamehe, lakini kwa kitendo alichokifanya leo ndo anaenda kuichapa mpaka iseme papuchi ya mama yake. Yani akifika tu chumbani, mguu mmoja kule, mguu mmoja anamweka huku, mixa misamba ya mama Shea. Leo ni birthday ya mama mtu na tayari Samson amemwandalia zawadi bebi wake. Na sio hivyo tu, Samson amewaita watu wa matarumbeta waje wamwimbie bebi wake, wakati penzi la mama yao likiwa shata shata, wao watoto wanaumia, hususan Ada, kwa maana leo pia ni siku ya kuzaliwa ya Ada na mpaka muda huu Austin hajafanya maajabu yoyote. Ada akaingia chumbani na kuanza kumpigia Austin, lakini kwa bahati sio yake Austin apokei simu hata kidogo. Ndo kwanza Austin anakoroma muda huu. Ada akafunga safari mpaka nyumbani kwa Austin na kumkuta Austin Kazi. Ada akamuuliza Austin ni kwa nini hajafanya maajabu yoyote mpaka muda huu na wakati ni siku yake ya kuzaliwa. Austin anasema alibanwa sana na kazi kiasi cha kupelekea kusahau siku muhimu ya Ada. Austin akamwomba radhi sana Ada. Basi bibie akakubali kushusha hasira, akamsamehe Austin. Kama hili limepita amesahau. Basi Ada akamwomba Austin wajumuike wote katika chakula cha jioni kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Austin anasema huo muda hana kwa sababu muda huo atakuwa busy na kazi. Upande wa pili, Mike amekuja chumbani kwa mama yake na kufungua drawer na kukuta pesa za mama yake, kisha akaziiba akaondoka zake. Baada ya muda, mama mtu ndo anakuja chumbani kwake na kufungua drawer kuangalia pesa zake. Mama hakuti pesa. Mama akavurugwa, akaangalia huku na kule, huenda atakuwa amechanganya ni sehemu gani aliyoiweka. Baada ya kutoiona pesa yake, ikabidi mama aje kwa watoto wake na kuwauliza, je, kuna mtu yoyote iyo kwa bahati mbaya ama kwa kudhamiria amechukua pesa yake? Watoto wote wakakataa, hawajachukua pesa, na wote wakamshushia zigo la lawama Samson. Mama ikabidi amuulize Samson, je, ni kweli amechukua pesa zake? Samson anasema hajachukua pesa yoyote kwa mama Ada, na kama angekuwa na uhitaji sana wa pesa angemuomba. Mama anamwambia Samson, ile pesa iliyopotea ni pesa ndogo sana, huenda Samson akawa ameichukua ama hajaichukua. Kwa hiyo kama ameichukua anamuongezea, na kama hajaichukua anampa pesa ya zawadi tu. Watoto wote wakashangaa, he, yani huyu mtu atakuwa amechukua pesa zako na bado unamuongezea? Watoto wakakasirishwa sana na kitendo anachokifanya mama yao. Kwa zawadi hii aliyopewa na mama mtu, Samson akamwahidi leo atamkuna kisawa sawa mama mtu. Samson na bi mkubwa wakatangulia chumbani na kuacha watoto wakiwa wamekasirika sana. Hawa watoto wa bi mkubwa wakaanza kuhisi huenda Samson anatumia ndumba, hivyo wakakubaliana wamwite mchungaji aje apaombee hapa nyumbani. Na baada ya siku kadhaa, pasta akaja nyumbani na kuanza kupaombea. Pasta akapiga maombi makali sana na kuambia hawa watoto ya kuwa humu ndani kuna pepo wachafu na wote wameletwa na Samson. Pasta akawataka hawa watatu wafanye mfungo wa siku 21 kisha watayaona mabadiliko. Basi mfungo ukaanza, na ndani tu ya siku ya kwanza Ada akashindwa kuvumilia, amekuja kwa Austin kuubonda. Austin anamuuliza Ada, imekuwaje mpaka amekuja huko kula tena, anakula kama mtu aliyekuwa na njaa muda mrefu? Ndipo Ada akaanza kumwelezea yote Austin, wanafanya mfungo wa siku 21 ili waliondoe pepo liliyopo nyumbani kwao kutokana na Samson. Austin anamwambia Ada, tangu amjue rafiki yake ambaye ni Samson hajawahi kabisa kujihusisha na nguvu za giza, yani imani ya kishirikina. Hivyo basi haamini hata kidogo kama Samson huenda ametumia nguvu za kishirikina kumpata mama yao. Ni mapenzi tu. Samson ni mtu ambaye anampenda sana mwanamke wake pale anapokuwa amempenda kwa dhati. Sasa haya maneno yakawa maneno ya hukumu kwa Austin mwenyewe. Ada anamwambia Austin ni kwa nini hajifunzi kwa rafiki yake, basi hata ajaribu kuiuliza akili mnemba, yani AI, au akaguga au amtafute kungwi akumfundisha ni namna gani ya kumtunza mwanamke wake. Upande wa pili kwa kaka zake Ada, Mike na Paul. Paul anamwambia Mike, sidhani kama nitaweza kuvumilia kwa siku zote 21, kwa maana huko ndani ya tumbo kuna nyongorota ile mbaya. Mike anamwambia mdogo wake ajikaze, yeye ni mwanaume, anashindwa nini kuvumilia siku 21 tu. Wakati Mike anamtia moyo Paul, Paul akakiona kipande cha mkate akamuuliza Mike, hiki kipande cha mkate kimeshuka mbinguni au? Mike akamwambia ukweli Paul alishindwa kujikaza, akaamua nunue mkate. Basi Mike na yeye akachukua mkate akaanza kula. Wakati Mike akiwa na ugonga mkate, dada yao ambaye ni Ada akaja. Ada anashanga kukuta nduguze wanakula mkate wakati wamefunga. Basi kaka zake akaanza kumwambia Ada wameshindwa kujikaza ndio maana wanakula. Ada na yeye akafunguka ukweli, hata yeye alipotoka huko kwa Austin ameubonda bwana. Wote familia kwa pamoja wakakubaliana huu mfungo hawatauweza. Kesho yake pasta amekuja nyumbani kwa kina Ada. Pasta anajimaliza, oh, Mungu amemuonyesha kuwa wanabidi waongezee tena mwezi kwa ajili ya kufanya mfungo. Oh, hata alipoingia amemwona pepo mchafu anazunguka zunguka humu ndani, lakini hawa watoto wakamjua huyu ni pasta njaa. Vijana wakamwangalia pasta anavyojimaliza tu. Alipotia nukta tu huyu pasta, wakamfukuza pasta, akatimuliwa hata hajambulia shilingi 100. Kesho yake mama Ada yupo kwenye kikao kizito na watoto wake. Watoto wakaanza kumkanga mama. Mahusiano yake na Samson yanawakera watoto wote, wanaona aibu mama yao kutembea na mtu wa rika lao, lakini mama mtu msimamo wake uko pale pale, hata hawa watoto waseme kipi, hawezi kumwacha Samsoni wake. Wakati huo huo Samson amekuja na ana surprise kwa mama mtu. Samson akapiga goti na kumwomba mama Ada awe mke wake. Mama akakubali. Samson akamvisha pete mama mtu. Hiki kitendo kikawafanya hawa watoto wa huyu mama mshangazi wazidi kuamini ya kuwa Samson anatumia nguvu za kishirikina. Lakini hata walipomuita mchungaji wa uhakika zaidi, mchungaji akawaambia hawa vijana ya kuwa amefanya ibada kubwa, amefanya maombi mazito, hakuna chochote anachokiona. Anachokiona pekee humu ndani ni kwamba mama yao anampenda sana Samson na Samson anampenda sana mama yao. Ni true love, mapenzi ya dhati, mapenzi mubashara, mapenzi shota shota. Kesho yake huku nyumbani kwa Austin, Austin amejikamatia goma lake la Kinyakyusa, lakini muda huo huo Ada anaingia na kuwafumania Austin na Mnyakyusa. Ada akaondoka kwa hasira. Ada akija kuwapa ubuyu wote huu kaka zake. Kaka zake wakampa pole sana ndugu yao, lakini pia wakashauriana waiache vita dhidi ya mama yao, kwa maana wanamuona kabisa mama yao amebahatika kupendwa na mtu sahihi kwake. Baada ya muda, Ada akaja kwa Samson na kumwambia, je, hiki ni kisasi kwa kuwa alimkataa miaka 3 nyuma? Ada anatupitisha jinsi ilivyokuwa miaka 3 nyuma. Samson alikuwa anampenda sana Ada, lakini Ada alimkataa Samson kutokana na hali yake ya kiuchumi, akidai ni masikini na hawezi kumtunza. Hata hivyo, pisi zote za mjini zinawapenda wa baba, watu wenye umri mkubwa, kwa sababu wanajua kutunza, wana maokoto. Samson akajielezea sana kwa Ada, pesa zinatafutwa, ipo siku na yeye atapata tu, kuliko kuingia katika mahusiano na watu wazima, watu waliokuwa na umri sawa na baba yake. Ni bora amvumilie, amkubalie wawe kwenye mahusiano. Lakini Ada anakataa kudate na vitoto vidogo, ameshatoka huko. Sasa hivi level zake ni mibaba tu, na hivyo ndivyo ilivyokuwa udugu wangu. Sasa Samson anamwambia Ada yale maneno aliyomwambia miaka 3 nyuma ni kweli bwana, kuwa na mpenzi wa rika lako hata inogi, na ndio maana yeye akaamua kujiweka kwa mama yake. Ada akamtolea maneno ya shombo Samson na kumwahidi hii siri itamfikia mama leo leo. Ada akaja kwa mama yake na kumwambia ukweli ya kuwa Samson alikuwa akimtaka miaka 3 nyuma, lakini alimkataa. Kwa hivyo basi, kwa kumkataa ndiyo akaamua kuja kwa mama yake. Kwa hesabu za kawaida tu inaonyesha Samson hampendi mama Ada, bali anamtumia mama Ada kulipiza kisasi kwa binti yake. Mama akajisikia vibaya. Watoto wote wakamwambia mama, tulikuambia huyu mtu hakutaki, lakini ukamsikiliza. Lakini cha ajabu, mama akawaumbua watoto wake. Mama anasema anajua fika ya kuwa Samson alikuwa akimtaka Ada, na yote haya alishamwambia toka siku ya kwanza. Kwa hiyo wakatafuta jipya waje wamlete, ila kwa hili wamedunda. Leo mama akiwa anaelekea kazini akaanza kusikia maumivu makali ya tumbo mpaka kizunguzungu. Mama akaugulia, mwishowe akapoteza fahamu. Baada ya masaa kupita na kupewa matibabu, daktari anaiambia familia ya kuwa mama amekula chakula chenye sumu. Watoto wote wakamgeukia Samson wakiamini ndiye aliyempa sumu mama yao, lakini Samson anawaambia hawezi kuthubutu kumwekea sumu mpenzi wake. Lakini Anachokikumbuka ni kimoja tu, Mama Ada alikula chakula chake. Kusikia Mama Ada alikula chakula, ndipo Ada akakumbuka alimwekea sumu Samson akidhamiria kumdhuru, lakini ndo hivyo, kwa bahati mbaya hakula Samson, akaja kula mama yake. Mike na Paul wakashangaa kusikia ushetani aliyofanya dada yao. Ada akajisikia vibaya, akakimbia chumbani. Baada ya mama kupata unafuu, Ada akaja kwa mama yake na kumwomba radhi kwa kitendo alichokifanya. Na sio yeye tu, Ada akamwomba radhi Samson kwa maneno mpaka vitendo alivyokuwa akimfanyia, na kukubali kuanzia sasa hivi Samson atakuwa kama baba yake wa kambo. Na wakati huo huo kaka zake Ada, Mike na Paul wakaja kwa mama yao na kumwomba radhi kwa yote waliomtamkia yeye na Samson. Mama akasamehe yote, na uzuri zaidi Samson akasamehe yote na kuahidi kuwa atakuwa kama baba yao wa kambo na atawapenda. Samson akainuka na kuwapa kumbato Mike na Paul. Pia mama pamoja na Ada wakajumuika wote katika hili kumbato la familia. Mpaka kufika hapa, Evvy Movies haina tena la ziada. Tunatia nukta katika kigongo hiki kiitwacho Old and Sweet, yani iliyozeeka na imekuwa tamu. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa ni kuombe jambo moja tu, kusubscribe, like, bila kusahau comment na share kwa wengine. Mpaka wakati mwingine, na kutakia wakati ulio mwema na kupenda.
Evvy Movies.